Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya Israel na Imarati kusaini makubaliano ya amani, hatua hii ya kushangaza imewakasirisha viongozi wa Palestina. Shirika la Afya Duniani lasema mataifa ya Afrika huenda yakapata ongezeko kubwa la maambukizi ya COVID-19 polepole, kinyume na ilivyotokea kwingineko. Tangu kuanza kwa ugonjwa wa korona kumekuwa na ongezeko kubwa sana la baba wanaonyesha sonona na mfadhaiko baada ya wake zao kujifungua. Na katika habari za michezo usiku huu, mchuano wa miamba, mabingwa mara tano Ulaya wanakutana muda mfupi ujao kusaka nafasi ya kucheza nusu fainali ya klabu bingwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Israel na Imarati, yani Falme za Kiarabu, zimesaini makubaliano ya amani yatakayofungua njia kwa nchi hizo kusaini makubaliano mengine katika maeneo ya kibiashara, utalii, uwekezaji na usalama. Kama sehemu ya makubaliano yaliyoratibiwa na Marekani na kutangazwa na Rais Trump, Israel itasimamisha mipango yake ya kuchukua ardhi zaidi kwa Palestina. Lakini hatua hii ya kushangaza imewakasirisha viongozi wa Palestina. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Sura ya mtu aliyefanikiwa kufikia makubaliano ya kihistoria. Kiongozi wa Israel akizungumza na mwanamfalme wa Abu Dhabi pamoja na Rais Trump. Tayari kulikuwa na dalili za kupikwa kwa ushirikiano na mataifa ya Ghuba ya Uarabuni yenye hofu ya pamoja kuhusu Iran.
We announced the establishment of a full and permanent peace between Israel and the UAE.
Tulitangaza kuimarisha kikamilifu na rasmi amani kati ya Israel na Falme za Kiarabu.
It includes the mutual opening of embassies, direct flights, and many, many other bilateral agreements.
Inajumuisha makubaliano ya pamoja ya kufungua ofisi za kibalozi na mengine mengi. Hii ni hatua kubwa zaidi kuelekea amani na ulimwengu wa Kiarabu katika kipindi cha miaka 26 iliyopita.
This is the greatest advancement toward peace between Israel and the Arab world in the last 26 years.
Lakini Wapalestina wanahisi wamesalitiwa. Mipango ya amani ya awali iliahidi kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na mataifa yenye nguvu ya Kiarabu pale tu mgogoro wao na Israel utakapokuwa umetatuliwa. Hivi karibuni wamekuwa wakipigana dhidi ya mipango ya Israel kuchukua ardhi zaidi eneo la Ukingo wa Magharibi ambalo wanataka liwe taifa lao siku za usoni. Muungano wa Falme za Kiarabu umethibitisha kile ulichokiita hatua yake ya kijasiri, ukisema Israel sasa imekubali kutochukua hatua. Wakati huo huo, ikulu ya White House imejipongeza yenyewe.
By uniting two of America's closest and most capable partners in the region, something which said could not be done, this deal is a significant step towards building a more peaceful, secure, and prosperous Middle East.
Kwa kuziunganisha nchi mbili ambazo ni washirika wa karibu wa Marekani na wadau katika ukanda, makubaliano haya ni hatua muhimu kuelekea kujenga amani zaidi, kuwa na Mashariki ya Kati iliyo salama na yenye mafanikio.
Kwa Trump, huku uchaguzi ukiwa unakaribia na rafiki yake Benjamin Netanyahu, haya ni mafanikio katika sera ya mambo ya nje. Katika kipimo cha umaarufu wake mkubwa kwa Waisrael, halmashauri ya mji wa Tel Aviv ulipandisha bendera ya Imarati. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ofisi za chama cha upinzani cha Chadema kanda kaskazini zilizopo Arusha, Tanzania zimechomwa moto. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Salum Hamduni amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Amewaambia waandishi wa habari uchunguzi unaendelea na watatoa taarifa pindi watakapokamilisha uchunguzi. Tukio hilo linakuja huku mgombea urais wa chama hicho Tundu Lissu akiwa mkoani humo kwa lengo la kutafuta wadhamini. Bwana Lissu alirejea nchini humo baada ya matibabu nje kutokana na majeraha aliyopata katika jaribio la mauaji mwaka 2017. Maelfu ya watu wanaandamana kwenye mji mkuu wa Belarus, Minsk, wakitaka Rais Alexander Lukashenko ajiuzulu siku 5 baada ya marudio ya uchaguzi wenye utata. Ghasia za umma zimechochewa na maelezo ya waandamanaji wakizungumzia utesaji na udhalilishaji hasa waliowekwa kizuizini mapema wiki hii. Akiwa uhamishoni, mgombea urais wa chama kikuu cha upinzani Svetlana Tikhanovskaya amesema baraza liundwe ili kuhamisha madaraka kwa usalama huko Belarus.
Mtoto wa kiume wa aliyekuwa rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos amepewa hukumu ya kifungo cha miaka 5 gerezani kwa kosa la udanganyifu. Jose Filomeno dos Santos alishtakiwa kwa kuiba dola nusu bilioni kutoka kwenye mfuko wa taifa wa Angola aliongoza kuanzia mwaka 2013 hadi 2018. Rais wa sasa aliye madarakani aliahidi kupambana na ufisadi amewashughulikia wengine pia kutoka familia ya dos Santos. Ni miezi 6 sasa tangu maambukizi ya kwanza kabisa ya virusi vya korona kuandikishwa barani Afrika. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kwamba mataifa ya Afrika huenda yakapata ongezeko kubwa la maambukizi polepole, kinyume na ongezeko kubwa kwa haraka na ilivyotokea kwengine. Idadi ya maambukizi ilitimia watu milioni 1 tarehe 6 mwezi Agosti, lakini kasi ya kuandikishwa kwa maambukizi zaidi yaliyoripotiwa imepungua. Hili hasa limetokana na kupungua kwa maambukizi mapya nchini Afrika Kusini, ambako kwa jumla kuna nusu ya maambukizi yote yaliyoripotiwa barani Afrika. Na taarifa mpya zaidi kutoka maeneo mbalimbali duniani ikiwemo pia Afrika, kote duniani maambukizi yanakaribia milioni 21 na vifo ikiwa ni zaidi ya 760,000. Nchi ya tano inayoathiriwa vibaya zaidi ni Afrika Kusini ikiwa na maambukizi zaidi ya 500,000 na vifo zaidi ya 11,000. Wakati huo huo, mataifa 7 ya Afrika yataanza kufanya vipimo vya chembechembe za kinga za mwili kuhusiana na virusi vya korona wiki ijayo. Taasisi ya kudhibiti na kuzuia kuenea kwa magonjwa barani Afrika inaeleza kwamba vipimo hivi ni juhudi ya kuelewa ni vipi maambukizi yameenea katika bara. Mkuu wa taasisi hiyo ya Afrika kwa kifupi CDC, John Nkengasong, amesema Liberia, Sierra Leone, Zambia, Zimbabwe, Cameroon, Nigeria na Morocco ndio nchi za kwanza zitazingatia hatua hii. Bara la Afrika kufikia sasa limewapima virusi vya korona watu milioni 9.4. Kufikia sasa Afrika kwa jumla imeandikisha maambukizi zaidi ya milioni 1 na vifo zaidi ya 20,000. Na ili basi kupata ufafanuzi zaidi tunazungumza na Dr. Yubrine Moraa, mtaalamu wa magonjwa ya viungo vya ndani ya mwili katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya. Karibu sana Dr. Moraa. Hii idadi ya maambukizi zaidi ya milioni 1 kwenye bara la watu zaidi ya bilioni 1 inatoa taswira halisi ya ugonjwa barani Afrika.
Nafikiri kulingana na pale ugonjwa umefika saizi, kumbuka tumefika katika kiwango cha usambazaji katika jamii na mazingira ya Afrika yenye yako tofauti na sehemu zingine za nje, tunaangazia kwamba labda taswira si sawa, manake uwezo wetu wa kupima hivi virusi sio kama nchi za magharibi. Kwa hivyo sasa tunaangalia kwamba virusi kweli vimefika iko kiwango na labda viko zaidi katika jamii zetu, manake saizi tumefika kile kiwango cha virusi kusambaa katika jamii.
Kwa nini kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kikaamua kuchagua nchi hizo kufanya vipimo vya kinga mwili, yani antibodies, na wala sio bara zima?
Nafikiri labda inaweza kuwa ni kwa sababu ya jiografia ama kwa sababu ya uhusiano wao na hizo nchi zingine, lakini pia tuzingatie kwamba katika nchi hizo ambazo wamezichagua, labda uwezekano wa kwamba wanaweza pata hivi vipimo itakuwa rahisi zaidi, ama pia watu katika nchi hizo si wengi sana, kwa hivyo na virusi labda uwezekano kwamba uambukizi umeanza kuteremka na wataka kuona kwamba katika jamii ni watu wangapi wamepata hivyo virusi. Kwa hivyo kuna mambo mengi na masuala mengi lazima ambao wamezingatia, lakini nafikiri sana ni kuhakikisha kwamba kijiografia inawakilisha Afrika yote.
Kuna nchi ambazo idadi ya maambukizi inaongezeka kila siku, kwa mfano Afrika Kusini na nchi kama Kenya pia. Ni hamasisho la upimaji au watu wanaonyesha dalili za ugonjwa wenyewe?
Nafikiri ni uhamasisho saizi kwamba tunajaribu kila nchi Afrika waongeze uwezo wao wa kuwa na vile vifaa vya kupima ili tuzidi kupima watu wengi na tupate kwamba watu wengi wamehamasishwa na wanajua kwamba hizi dalili za ugonjwa ni upi. Kumbuka Afrika watu wengi ama sehemu nyingi huwa hazifikiwi vizuri kwa sababu ya rasilimali zenye ziko chini ama kwa sababu kwa kukosa pia elimu ya kwamba watu wanaelewa ugonjwa uko vipi. Lakini nafikiri serikali nyingi zinajaribu kuhamasisha umma wajue dalili na watu na nafikiri kwamba kwa kimombo wanasema mass testing, kwamba wanafanya kupima kwa jumla kwa watu wengi na kuhakikisha kwamba wanapata watu wengi inavyowezekana ili wajaribu kuzuia usambazaji wa ugonjwa.
Wengine wanadai pengine watu wengi barani Afrika wana kinga imara, ndio maana miezi 6 baadaye hatujasikia matukio ya kutisha kama huku Ulaya. Dhana hii na ukweli wowote?
Sidhani kwamba ina ukweli kwamba Maanake tumeona kwamba katika kama nchi ya Marekani wa Afrika ama wa Amerika weusi wanapata ugonjwa kama na wanawani wenzetu tu kama sisi, na mara nyingi wana zile urithi kama wetu tu. Kwa hivyo labda ni tu jambo kubwa ambalo mimi ningependa kuangazia ni kwamba ni kwa sababu hatuna ule uwezo mzuri kabisa ama vifaa vya kutosha vya kupima, ndio maana uambukizi wetu ama namba zetu ziko chini. Na ukiangalia kama nchi ya Afrika Kusini namba zao ziko juu, maanake uwezo wao wa kupima uko juu zaidi na wana vifaa vya kutosha zaidi kushinda sehemu zingine.
Naam. Naam. Naam, shukran sana. Huyo ni Dr. Yubrine Moraa, mtaalamu wa magonjwa ya viungo vya ndani ya mwili. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Shirika kuu la afya ya maradhi ya akili ya baba ambao wake zao wamejifungua nchini Uingereza limeiambia BBC kuwa tangu kuanza kwa ugonjwa wa korona na watu kutakiwa wasalie nyumbani, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la baba wanaonyesha dalili au kuwa na ugonjwa wa sonona na mfadhaiko baada ya wake zao kujifungua. Shirika la Panda linasema kumekuwa na ongezeko la 10% ya wanaume wanaowasiliana nao ikilinganishwa na kipindi kabla mwezi Machi. Hivi sasa inahofiwa kuwa baba wapya wanasononeka kimya kimya. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Huyu ni Dave. Yeye ni baba mwenye binti wanne. Anasonona na mfadhaiko tangu kuzaliwa mtoto wake wa tatu. Mtoto wake aliyezaliwa karibuni, LC, ana wiki 14. Amezaliwa wakati ule watu walipokuwa wakitakiwa wasalie nyumbani kutokana na ugonjwa wa korona.
It made it a million times amplified and a million times worse than what it should have
Imezidisha mara milioni mara milioni kuwa vibaya kuliko vile ingelikuwa. Ni sawa kuwa na mfumo wa kukusaidia, lakini kama huwezi kuwafikia kwa sababu huwezi kuzungumza nao au kuwaona, huwezi kuutumia.
Because it's all right having the support structure, but if you can't access them because you can't speak to them or see them, you can't use them.
Shirika la msaada la maradhi ya akili kwa ajili ya kina baba Panda limeona ongezeko kubwa sana na wanaume wanaojitokeza wakiwa na simanzi na mfadhaiko tangu kuanza korona.
Through our helpline, we've seen a rise of 10% of men coming through, fathers, and through our social media channels and our closed Facebook group community, we've seen an additional 250 new users.
Tumeona ongezeko kubwa la 100%, 10% ya wanaume na mababa wanaotumia mfumo wetu wa simu na kupitia mitandao yetu ya kijamii na Facebook. Pia tumeona watu wengine wapya wanaofikia 250.
Inakisiwa kuwa 10% ya mababa wapya wanapata aina ya sonona, simanzi na mfadhaiko. Na hii inaweza kuwa tabia ya kubadilika badilika, kuwa na wasiwasi na kujihisi kama hawana maana na huwa hawatambuliki tena.
There is no 6-week checkup for dads.
Mababa hawaendi kupimwa baada ya wiki 6. Hakuna yeyote kutoka jamii ya afya anayewauliza, "Je, wewe baba una hali gani?"
No one's checking in from a health and community aspect saying, actually, how are you as a father?
Lee ana watoto wawili na mwingine atazaliwa mwezi Septemba.
For me, it manifested in,
Kwa upande wangu ni dhahiri kabisa. Unajua, nikifanya kazi katika ofisi kubwa na huenda chooni na kwenda kukaa na kulia tu, hunijia ile hisia kubwa ya kutaka kulia.
Tangu wakati huo, Lee akapata msaada wa daktari wake na kuanzisha mfumo wa kidijitali Dad AF ili kuwasaidia mababa wengine duniani kote. Anasema mfadhaiko na simanzi wanapitia kina baba ni tofauti na ile wanayopitia kina mama.
I felt like I needed to be there to protect her and to help her and to provide for her, and I couldn't do that.
Nilihisi kuwa nahitaji kumlinda na kumsaidia na kumshughulikia, lakini sikuweza kufanya hivyo.
I couldn't do that. And it gave me a huge sense of failure.
Sikuweza kabisa. Nilijihisi nimeshindwa na kuwa sio lolote wala si chochote.
It made me feel like was not good enough in any sense.
Ulikuwa wakati mbaya sana kwangu.
Unakuwa unaogopa watu watasema sio kawaida, kwa nini una majonzi?
You're scared of people saying, that's a bit odd. Why are you sad?
Kwani umefanya nini?
Well, what have you done?
Unahisi umefanya kosa?
There's guilt, there's fear of other people's reactions, there's the worst part is feeling like you're not a man.
Unahofia watu watafikiria nini? Na mbaya zaidi ni vile unahisi kuwa wewe sio mwanamume.
Jambo muhimu kwa mababa wenye kupitia hisia za aina hii ni kuzungumza na mtu.
Don't be ashamed.
Usione aibu, zungumza na mke wako au mpenzi wako kwanza.
Speak to your wife or your partner first.
Amini usiamini, wao wanaelewa sana.
Believe it or not, even though you don't think they'll understand, they do.
Hakuna kitu kizuri zaidi kama pale wanapokukumbatia na kukuambia kila kitu kitakuwa sawa.
They get it. And there's nothing better than them putting their arms around you, telling you it's going to be okay.
Hii ndiyo hatua ya kwanza ya kupata nafuu.
And that is the first step to recover from
Kweli kabisa.
Suluma Kasim, BBC.
Na sasa basi tuelekee viwanjani na Beryl Wambani.
Robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya inaendelea tena usiku huu wakati miamba ya Ulaya itakapokutana kwenye mchezo kati ya Barcelona na Bayern Munich.
Timu zote hizi mbili zimeshinda ubingwa wa Ulaya mara tatu na mtihani wa usiku huu unamaanisha mmoja wao pekee ndio atakwenda kucheza nusu fainali. Barcelona wameshindwa kuwika msimu huu na hata kuzidiwa kete na Real Madrid kwenye La Liga. Bayern kwa upande wake wamekuwa moto hasa baada ya kuanza upya kwa msimu kutokana na kusimamishwa kwa sababu ya janga la corona. Wameshinda ubingwa wa Bundesliga kwa mara ya 8 mfululizo. Mchezo mwingine wa robo fainali utachezwa kesho wakati Manchester City watakapokutana na Lyon. City wanacheza robo fainali baada ya kuwatoa Real Madrid. Lyon nayo iliwashangaza wengi baada ya kuichapa Juventus. Arsenal wamemsajili kiungo wa Chelsea Willian kwa mkataba wa miaka 3 baada ya mkataba wake kumalizika darajani. Chelsea walimpa mchezaji huyu kutoka Brazil mkataba mpya, lakini hawakuwa tayari kumpa maslahi ambayo amepewa na Arsenal. Willian aliichezea Chelsea mara 399 akitokea Urusi mwaka 2013 kwa ada ya pauni milioni 30. Ameshinda makombe makubwa matano akiwa darajani ikiwemo ligi kuu ya England mara mbili na kombe la Europa. Alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa Chelsea mara mbili. Katika tenisi, mchezaji namba 1 duniani wa zamani Serena Williams alipindua matokeo na kumzidi dada yake Venus na kuingia robo fainali ya Top Seed Open. Venus alishinda seti ya kwanza kwa 6-3, lakini mdogo wake Serena alijititimua na kushinda seti mbili zilizosalia kwa 6-3 na 6-4 kwenye mchezo mkali mjini Kentucky. Hii ni mara ya 31 kwa ndugu hawa kukutana, Serena akishinda mara 19 huku Venus mara 12. Serena sasa atakutana na Shelby Rogers au Leylah Annie Fernandez kwenye michuano hii inayochezwa bila ya kuwepo na mashabiki. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Asante sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia usiku huu. Tuelekee sasa nchini Tanzania ambapo kumekuwa na harakati nyingi za kisiasa huku nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka huu. Mbali na mgombea wa chama tawala CCM kuchukua fomu za kugombea urais, vyama vingine vya upinzani vimechukua, ikiwemo vyama vinavyoonekana kuweza kuleta ushindani mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba 28. Miongoni mwao ni chama kikuu cha upinzani Chadema na chama cha ACT Wazalendo ambacho kinaonekana kukua kwa kasi. Hebu tuone wasifu mfupi wa baadhi ya wagombea wa vyama vikuu vitatu. Rais Dr. John Pombe Magufuli mwenye umri wa miaka 60 ndiye rais aliye madarakani na anatetea kiti chake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kama atashinda, basi itakuwa mhula wake wa pili na wa mwisho kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya nchi hiyo. Dr. Magufuli pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na anamalizia ungwe yake mwisho wa mwezi huu. Mgombea urais mwingine ni Tundu Lissu mwenye umri wa miaka 52. Hii ni mara yake ya kwanza kugombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema. Ni wakili na alikuwa mwanaharakati kwanza kabla kuwa mbunge mwaka 2010. Aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kabla ya kupigwa risasi mjini Dodoma na pia ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Mwingine ni Bernard Membe mwenye umri wa miaka 66 ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Aliwahi kuwa mbunge kwa miaka 15 na waziri wa mambo ya nje kwa miaka 8. Hili ni jaribio lake la kwanza kugombea nafasi hiyo kupitia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Aliwania nafasi hii kupitia CCM mwaka 2015. Hata hivyo, japo aliingia tano bora kupitia chama hicho, Bwana Magufuli ndiyo aliibuka kidedea. Bwana Membe alifukuzwa CCM mwaka huu. Tukiangazia upande wa Zanzibar, vyama hivi pia vimewachagua wawakilishi wao. Chama kilicho madarakani CCM kimemchagua Hussein Mwinyi mwenye umri wa miaka 53 kuwa mgombea wao. Bwana Mwinyi ameshika nyadhifa mbalimbali za uwaziri na unaibu waziri kwa miaka 20 kwenye serikali ya Muungano, ikiwemo waziri wa afya na waziri wa ulinzi kabla ya kutangaza nia kugombea urais wa Zanzibar. Amewahi pia kuwa mbunge pande zote mbili, bara na visiwani. Chama kikuu cha upinzani Chadema nacho kimemchagua Said Issa Mohamed mwenye umri wa miaka 41 kukiwakilisha. Hii ni mara yake ya kwanza kujitosa katika kinyang'anyiro hicho cha uraisi. Said Issa Mohamed ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar kupitia chama kikuu cha upinzani tangu mwaka 2009. Ni mwanazuoni wa dini ya Kiislamu na mwalimu wa lugha za Kiswahili na Kiarabu. Naye Maalim Seif Sharif Hamad ni mgombea wa ACT Wazalendo. Maalim Seif mwenye miaka 76 ni mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar na alikuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani CUF kabla ya kuhamia ACT Wazalendo mwaka 2019.
Mpaka mwaka 1988 alikuwa CCM akiwa ameshika nyadhifa mbalimbali za uongozi kisiwani humo ikiwemo waziri kiongozi. Pia alikuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hii itakuwa mara yake ya sita kugombea nafasi hiyo akiwa upande wa upinzani. Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu ambaye pia ni mwandishi mwandamizi aliyopo jijini Dar es Salaam, Ezekiel Kamwaga. Karibu sana Ezekiel, nadhani umesikia wasifu wa baadhi ya wagombea. Tuanze na Dr. Magufuli, ana ushawishi kiasi gani kwenye uchaguzi wa safari hii?
Ya kwanza, ushawishi wake wa kwanza ni kwamba yeye ndiyo rais aliyekuwa yuko madarakani, na hili peke yake ni kete kubwa sana kwa sababu mara nyingi katika historia ya siasa za Tanzania rais ambaye yuko madarakani anakuwa na nafasi nzuri zaidi kwa sababu ana vyombo vyote, kwa maana watu wanamjua, sio sura ngeni, na kwenye siasa kujulikana ni faida, lakini pia anaweza akafanya vitu ambavyo akawaambia watu, mimi naweza nikafanya kitu hiki. Na mpaka sasa hivi kwa kweli Rais Magufuli wa Tanzania wanamjua, wanajua ukimpa tena nafasi nyingine atawafanyia kitu gani. Kwa hiyo sifa yake kubwa kuliko zote ni kwamba tayari anajulikana na Watanzania wanajua wakimpa miaka mingine mitano nini ambacho wanaweza kuwafanyia.
Baadhi wanahisi hamasa kwa sababu kulikuwa kumepoa kidogo, lakini hamasa imerejea baada ya kurejea kwa Tundu Lissu. Kwa sifa za mgombea huyu, unadhani anaweza kumng'oa Dr. Magufuli?
Upinzani ulikuwa una nafasi nzuri ya kuweza kushinda labda kufanya vizuri kwenye uchaguzi kama wangekuwa na mgombea mmoja kama ilivyokuwa mwaka 2015, lakini inavyoonekana mpaka sasa hivi hakuna makubaliano kati ya vyama vya upinzani kuhusu kuwa na mgombea mmoja kama ilivyokuwa mwaka 2015. Sasa kwa hali ilivyo sasa hivi kuwa na wagombea wawili dhidi ya rais ambaye kwa kweli amefanya kazi ambayo labda Watanzania wanaiona, dhidi ya rais ambaye kwa kweli ana resources za kutosha, anaweza akazunguka nchi nzima, dhidi ya vyama hivi kimoja kimoja inakuwa shida sana. Kwa hiyo katika hali ya sasa hivi kama uchaguzi unafanyika muda huu Zuhura, ni wazi kwamba Rais John Magufuli ana nafasi nzuri kuliko pengine wagombea hawa wawili wakiwa wamechanganyika. Kwa hiyo pengine tunategemea labda kama uko mbele ya safari wiki moja ijayo, kama upinzani unaweza ukasimamisha mgombea mmoja, pengine tunaweza tukaona picha tofauti, lakini mpaka sasa kwa mazingira ambayo tunayo sasa hivi
Naam. Ezekiel, na kukatisha hapo kidogo, tukimwangalia Bernard Membe amekuwa na nyadhifa za juu sana CCM, na sasa ameamua kujiunga na chama ambacho kina umri wa miaka 6 tu, ACT Wazalendo. Unamwelezeaje na yeye kama mgombea?
Bernard Membe ni mtu mzoefu, amekuwa waziri kwa miaka karibu 15, waziri wa mambo ya nje, amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 8, ambaye ni muda mrefu. Kwa hiyo anaijua nchi vizuri, anakijua Chama cha Mapinduzi, na anakwenda katika chama ambacho kama ilikuwa kina upungufu ilikuwa ni kukosa uzoefu, kwa sababu ACT kimeanza mwaka 2014 tu. Kwa hiyo amekuja kwenye chama ambacho kinaonekana kilikuwa kichanga, amekiongezea nguvu, kina uzoefu, yeye na Maalim Seif ambaye yuko Zanzibar. Kwa hiyo ujio wao moja kwa moja umekipandisha chama cha ACT Wazalendo na sasa kimekuwa chama tishio, lakini naye pia atakuwa na nafasi nzuri sana kama atabaki yeye na mgombea wa CCM, lakini kama bado atakwenda yeye na Tundu Lissu, bado uwezekano wa upinzani kufanya vizuri kwenye uchaguzi ni mdogo, lakini bila shaka ujio wake upinzani umeamsha kidogo lile joto na uchaguzi umekuwa mzuri zaidi.
Naam, Ezekiel Kamwaga huyo mchambuzi wa masuala ya siasa, na naona muda umetutupa mkono sana. Mpaka hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu haya ya Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.